King'ang'a tena king'ang'a haswa. Ah, kazidi tabia, yani yule kanichosha. Yaani king'ang'a hadi king'ang'a tena. Namng'ang'ania mwanaume kama babako mzazi. Akija kumtoa roho atamtoa roho. Unajua unapokaa unawaza moyo unatanuka. Kwa hiyo unapotanuka unajisababishia madhara, mwenzio anavaa suruali anadunda na ukinalita na wanawake wengine, unajisababishia matatizo. Ile taarabu aliyoimba ameaminishia mashabiki wenzi, mashabiki zake, yani kuwa yeye hajiamini na penzi lake. Kabisa. Kwa sababu mwanamke unajiamini na penzi lako, huwezi kugombana na mwanamke mwenzio kisa mwanaume. Wakati mwanamume wenyewe hajakuoa. Umeelewa? Angekuwa kwa kuoa kidogo ingekuwa kidogo hata watu wangeongea huyu vipi anatembea na mume wa mtu sijui na nini, lakini mwanamume hajakuoa unagombana naye vipi mwanamke mwenzio? Na kati mwanamke mwanaume asili yake hata akiwa na mwanamke wa ndani lazima atatoka nje. Yote hiyo inajulikana, hakuna mwanaume wa peke yako. Kwa kila mbuzi yale urefu wa kamba yake. Usikae kugombana na mwanamke mwenzio kisa mwanaume, na pia mwanaume mwenyewe mnamtia bichwa kabisa.
Kwa status yake alionayo Zuchu na mambo anayoyafanya vinaendana?
Haviendani. Haviendani hata kidogo. Kwa sababu kwanza kajishusha thamani, kajishusha hadhi. Sema elewa. Alafu pia kingine akae kijua kwa kaituka, yani ikasababisha familia yake mpaka imetukanwa. Yani mama yake katukanwa kwa sababu ya kwake yeye. Yule binti hana makosa kabisa. Kwa sababu yule binti asingemtukana mama Zuchu bila yeye kufanya mambo yake yao ya kijinga. Kuna maana hiyo ikasababisha mpaka mama yake afanyaje? Katukanwa. Kikweli imekaa vibaya, nampa pole sana Mama Khadija Kopa kwa sababu mwenyewe pia ni mzazi. Sio, umeelewa? Kwa sababu yani watoto jinsi walivyo wanaona jambo wanalolifanya wao ndo sahihi. Sio, umeelewa? Na inaweza kaa watu wengine wanaweza kumsema vibaya mama, sijui kwa kwenye ile jimbo alikuwepo. Unajua mwingine mtu anaweza kukaa kinachoendelea hujui kinachoendelea kitu gani. Mzazi kama mzazi, mtoto wako hawezi kukuambia mambo yote. Kwa hiyo ukakuta tu mafumbo yamefanyaje? Yamesupiwa na wewe upo pale pale utakakuunganisha, kumbe hakuna mama watu, hakuna ambalo anaulijua. Sio, umeelewa? Kikweli dada Zuchu kakosea sana. Hajafanya haki kabisa.
Kwa hiyo hii inaweza tukaweka upande gani Zuchu kutoa namna kuzungumza namna ile na kuimba hadharani, na ikiwa anajulikana yeye ni msanii mkubwa, lakini mtu anayebishana naye ni mtu ambaye wa kawaida kabisa, pengine amfikia hata robo. Labda kwa kufanya vile Zuchu ni kwa sababu ya malezi aliyopewa kuamua kufanya vile, kuimba kwenye taarabu. Kwa nini asinge pengine hata kumtafuta kwenye mtandaoni leo kwenye inbox akamuongelesha maneno yote kuliko kuimba taarabu? Pengine ni maadili aliyopewa.
Hamna, sio maadili. Yaani sio kila analofanya mtoto anasababisha mama. Lingine ni mtoto mwenyewe anafanya kutokana na akili zake. Mzazi hawezi kuchangia hapo alipokuwa yeye. Sio, umeelewa? Hawezi hata kidogo. Lakini Zuchu yeye, mimi kwanza namshangaa sana. Kwa sababu matukio kibao yeye Diamond kampiga. Unagombanaje na mwanamke mwenzio kisa yule ex wake? Utagombana na ngapi? Kwa sababu Diamond yeye sinema zetu. Yaani mama Diamond kazaa sinema zetu, utagombana na ngapi? Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwenyewe tu abadilisha channel, leo Azam 2, leo sinema zetu, leo channel fulani, akae atulie, kila mbuzi atakuwa urefu wa kamba yake. Usikae kugombana na mwanamke mwenzio kisa mwanaume. Hamna.
Hii majibu aliyoyatoa yule Rita ni kweli yale ni sahihi, yanamstahili Zuchu, au Rita pengine angepunguza ukali kidogo?
Kwanza ujue wanaume wana asili moja. Anapomtaka mwanamke lazima kuongelewe mkewe. Akuongelee kimachafu, kimabaya yote, yule mwanamke anamthibitishia kwa yeye ni bora kuliko yule. Akishakufunua tu tayari basi umeisha. Kwa hata yeye mwenyewe huyo Rita huyo asijipe kichwa, akajiproud sijui ndo hivi na hivi, hamna. Tumeelewa? Wanaume ndo asili yao kuchezea wanawake. Mfano mkubwa unaonekana tu hata kwa kina Hamisa Mobetto, kina nani, si umeelewa? Angekuwa mtu ambaye hakuwaoa, sijui kufanyaje au wengine ambao alianza nao. Ila na wewe mwenyewe Rita asijipe kichwa. Diamond sinema zetu kabisa.
Lakini kwa maneno aliyozungumza yale kwamba Zuchu hata akute Diamond yupo na nani na nani, kweli haya maneno ni sahihi kabisa?
Sio kweli. Unajua wanawake wakishagombana kisa mwanaume, kuna maneno fulani unayatoa ili madu muumize mwenzio. Aliyakuwa yeye mwenyewe anajua anachokipitia kwa huyo mwanaume mwenyewe. Uwezi ukawa mkweli. Sema nielewa, uwezi kuwa mkweli sijui mwanaume wangu kanifanya hivi na hivi, sijui kanitenda, sijui kanifanya hivi na hivi, uwezi kuwa mkweli. Ila Lazima ujiproud na kumpa kichwa yule mwanaume, umuumize yule ambaye mwenzio. Ndio jinsi ilivyo. Kama ile message aliyomtumia mwenzie sijui mchafu, sijui na nini. Inaweza kaa siwe mchafu ila tu ni kile kitu ambacho cha kufanyaje? Cha kumuumiza ili yeye aumie.
Kwa hiyo haya, lakini maneno aliyozungumza yule Rita, watu wengi wamepata maswali mengi kwamba au inawezekana kweli Zuchu kuna kitu anacho, ana matatizo anayo, kwa nini amzungumzie vile? Na kama sio kweli kwamba haya mambo anayo ya kwamba pengine kuna mambo hayako vizuri katika maisha yake.
Hamna, hiyo ni kashfa tu. Mimi nakataa kashfa tu, kaamua kumpa mwenzie ili mradi yani aizibe hilo. Unajua Zuchu kampa dongo kubwa. Kwa hiyo akafanya naye iliwe kubwa zaidi, wa mashabiki nao wamshabikie yeye, lakini sio kweli. Sema hapana, mimi nakataa. Kwa sababu wanaume jinsi walivyo. So yeye tu kumuongelea Zuchu. Yaani hata mwenyewe Diamond anaweza kumuongelea mamake kwa mabaya kupitia mwanamke ili mradi ampate. Yaani hiyo ipo na sio Diamond, mwanaume yoyote. Atakutukania ama atamtukana mama yake, atamtoa kashfa zote, mzee mamangu sijui hivi na hivi. Ukishamvulia tu basi hauna thamani kwake.
Na unapomtazama yule Rita, naye pia ni kama Mswahili hivi na Zuchu, hii vita unadhani itaishia hapa hapa au itazidi kusonga mbele?
Hii vita itaendelea kwa sababu ukaa ukijua yule Rita akumtaja Zuchu peke yake, akamweka na mamake mzazi, akaweka na familia mule, si umeelewa eh? Kwa hiyo ina maana vita itakuwa kubwa kwa sababu ikashamuingiza na mamake mzazi. Unajua mtu mnapogombana wazazi waekeni pembeni, kwa sababu kwenye masuala ya mapenzi wazazi hawahusiki kabisa. Kwenye mambo ya masuala ya mapenzi wazazi hawahusiki hata kidogo. Kamtukana sana mama wa watu. Yaani kamtukana. Na aliyosababisha ni Zuchu kwa sababu mwanaume wenyewe si unamjua, mwanaume ni malaya. Si unanielewa eh? Kwa hiyo sio kazi unakaa kugombana mtandaoni, unafanyaje unafanyaje kisa mwanaume wakati unamjua mwanaume mwenyewe jinsi alivyo. Kutwa kazi unamfumania, leo unakaa una trend huko mtandaoni majibu ambayo hayaonekani haeleweki. Kwa hiyo ni kashfa ambayo Zuchu kaitaka mwenyewe na yeye ndo kataka mamake atukanwe. Mimi nampa pole sana mama yangu. Nampa pole sana.
Pengine katika hili tunafahamu mamake Zuchu yule Adija ni mama ambaye hapendi masiara. Katika hili anaweza akanyamaza pia.
Ah, sio kweli. Hawezi kunyamaza.
Sasa atakuwa anajiaibisha.
Hawezi kunyamaza, ila kwa mimi ninachomshauri bora anyamaze. Kabisa. Yaani mama kunyamaza hawezi. Ila mimi ninachomshauri bora anyamaze kwa sababu akiongea ataonekana na mwanao lao ili moja. Yaani bora anyamaze.
Na tuzungumze kwa upande wa Diamond. Tumeona mara nyingi amekuwa akinyamaza, maneno mengi yanapita mengi ya kumuumiza moyo, lakini ananyamaza. Katika hili ni kama ameguswa sana kwenye familia yake. Unamwona Diamond naye pia atanyamaza na hili au huenda naye ataamka na kuzungumza pia.
Diamond unajua kwa sababu gani ananyamaza? Kwa sababu yeye mwenyewe kashajijua. Yeye sio muoaji, yeye ni mchezeaji. Ndio maana hawezi kuongea. Kwa hiyo nyewe wanawake nyewe gombaneni, lakini mkae kujua mimi sio muoaji na wala sitoongea chochote. Sio umeelewa? Kwa ndo asili ya nani? Ya Diamond. Kashajua kabisa kama yeye sio muoaji, yeye ni mchezaji. Sasa anaongea kitu gani? Hawezi kuongea kwa sababu yeye ni anachofanya yeye kuchezea tu watoto wa watu. Hata kama akiongea anaongea nini na kati ndo chanzo. Yeye ndo chanzo mpaka wenzao wamefikia hatua hiyo. Kama yeye kweli anampenda Zuchu, ampendi Rita, amtaje mwanamke ambaye anayemtaka. Ndio ugomvi ule uishe. Lakini kama hajamtaja, huo unaendelea.
Yule mamake Zuchu na Zuchu kugombania vile, ni kwa maana ya kung'ang'ana kugombana na mtoto mdogo kama yule Rita. Hii inamaanisha kwamba wanataka ndoa kwa Diamond ama ni nini?
Kwa kutaka ndoa mwenzangu sidhani kama anataka ndoa sidhani.
Kwa nini wao wang'ang'ania hivyo kujibizana mtoto?
Ah, yeye atajibu kutokana katukanwa. Yeye kwa sababu katukana ndo maana atajibu. Lakini sio kwa kukaa sijui agombane na huyo mwanamke kisa sijui anataka mwanae sijui ili aolewe. Akigombana kwa hivyo hata mimi nitamtoa akili. Kwa sababu ndoa haifosiwi, ndoa anatoa Mwenyezi Mungu peke yake.
Unadhani Zuchu yeye aliamua mwenyewe tu kuimba vile pasipo kupewa ushauri na baba na mama yake kwamba hebu mchane hapa live ukiwa live jukwani?
Inawezekana kwa sababu sio wasichana tunajijua, unajua ukishamjua mke mwenzio mbwembwe zinakuwa kibao. Sio umeelewa? Hata ukimwona kapita hajapita, yani lazima ni kijembe kiwepo. Yaani lazima ukishajua mwanamke huyu nashare na mume wangu, kijembe lazima.
Kwa Diamond sasa yeye kwa mambo anayoyafanya na ukimwangalia namna jinsi alivyo sasa hivi Afrika nzima inamheshimu, na hizi mambo yanayotokea pengine anaweza akachukua hatua kwamba Zuchu aachane naye, anaweza akamwaibisha na kumdhalilisha na kumfanya yeye ashuke heshima yake.
Inawezekana kwa sababu mwanaume malaya jioni yeye makosa yake anamwona mwenzio ndio mwenye makosa. Kwa hiyo vote hivyo vinawezekana kufanya maamuzi hayo kwa sababu mwanaume jinsi alivyo anaona wanawake ndio wanakosea sana zaidi kuliko wao. Ndio ilivyo. Yaani yeye haoni alomkosea mwenzie, kamfumania mara kibao, yote hayaoni, ila ataliona ile ambalo alifanya sasa hivi.
Inaweza kai ndio imezilika kwamba Diamond ili aoneshe kwamba ampendi Zuchu, kwamba atakuwa anampa matukio kila siku ili mpaka afikie hatua Zuchu labda achoke hawezi kuachana naye kwa starehe.
Kwa matukio mzangu hata akipewa ya kawaida, mimi mwenyewe kwanza ana haki ya kupewa. Ana haki ya kupewa hayo matukio. Binafsi mimi siwezi.
Huwezi.
Siwezi.
Bwana.
Kwanza uwezo kukaa kwa gombana na mwanamke. Kwanza unajua sio ana jina kubwa sana kuliko hata Rita. Kwa hiyo angenyamaza, angekaa zake kimya, mwisho wa siku majibu tungeyaona. Lakini unapokaa na kugombana unaonekana kabisa wewe ni dhaifu. Yani hujiamini na hilo penzi lako, ndio maana unagombana. Lakini kama unajiamini, huwezi kugombana na mwanamke mwenzio kisa mwanaume.
Tukitazama katika uzuri, Zuchu na Rita nani mzuri?
Rita mzuri. Rita mzuri, kamzidi Zuchu. Ila mwanamke sio uzuri, ni tabia. Tabia ndio inayotakiwa, lakini sio uzuri.
Kwa sasa hivi tuseme Zuchu yeye ni king'ang'anizi kwa Diamond.
King'ang'a tena king'ang'a haswa. Kazidi tabia, yani yule kanichosha. Yaani king'ang'a hadi king'ang'a tena. Namng'ang'ania mwanaume kama babako mzazi. Akija kumtoa roho atamtoa roho. Unajua unapokaa unawaza moyo unatanuka. Kwa hiyo unapotanuka unajisababishia madhara, mwenzio anavaa suruali anadunda na ukina Rita na wanawake wengine, unajisababishia matatizo. Uking'ang'a aache. Diamond sio mwanaume sahihi. Diamond sio mwanaume sahihi.
Sio mwanaume sahihi kwa Zuchu.
Kabisa.
Kwamba yupo mwanaume sahihi ambaye anamfaa Zuchu.
Yaani kwa sababu riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Yupo ila tu yeye anaforce.
Unamshauri nini Zuchu?
Namshauri achane na Diamond, sio mwanaume sahihi kwake.
Atakuelewa kweli?
Hata kama haelewi lakini ndo achane naye, sio mwanaume sahihi. Mwanaume ambaye anakusababisha hiyo mpaka unagombana na watu, unatukana familia yako kisa mwanaume, huyo mwanaume sio mwanaume sahihi.
Pengine katika hili kama Diamond asipochukua hatua, huenda sasa Zuchu aamini kwamba hapendwi.
Yaani yeye aamini asiamini, la sisi tunajua mashabiki zake kwa Diamond ampendi kabisa. Yaani hata yeye mwenyewe pia nafsi yake anaamini kwa yeye Diamond ampendi, ila anabishana. Yaani alipoya yupo kwenye mapenzi, yupo kwenye kubishana na mashabiki.
Yaani aamini hivyo.
Yaani yeye nafsi yake inaamini kabisa kwa Diamond yeye ampendi, lakini yeye anaishi kwa kubishana na mashabiki.
Diamond mpaka sasa hivi inasemekana kwamba bado ana mahusiano na yule Rita. Hii sasa inadhihirisha kwamba Diamond anampenda Rita.
Kwa kumpenda sio kweli, kwa sababu wanawake kibao ambao kapita nao, sio anampenda, yani yupo kwenye kumchezea.
Sasa kamlipia hadi kodi.
Sio tatizo, kuna watu ambao mpaka wamelipiwa hadi magari. Kulipiwa kodi sio tatizo, kuna hapo ambao wamelipiwa hadi magari, wako wapi? Hawapo. Ina maana Diamond sio mtu wa kupenda. Kwanza Diamond yeye kukuonga hela iko kawaida. Sio kodi tu, hata kununulia nyumba iko kawaida. Ila shida kuoa. Hawezi kukuoa.
Kwa nini familia ya Zuchu inapambana sana upande wa mwanaume? Kwa nini isipambane na maisha yao? Unadhani ni nini?
Kingine inasababisha labda na mapenzi. Unajua mapenzi nayo yanasababisha. Mapenzi yanaweza kuruhusisha hata mambo yako usifanye. Na hasa ukimuendekeza huyo mwanaume. Kwanza unapogombana gombana hata yule Diamond mwenyewe anapata bichwa. Kwa hiyo anapopata bichwa anajua sasa huyu bado ananipenda na yule anampiga tukio lingine, yani ndio ipo hivyo. Kwa hiyo wale jinsi alivyo naye pia anaweza kama muda mwingine mama naye anaweza akachangia, kwa sababu unajua mzazi mtoto anapokuhadithia matatizo yake naye pia lazima utachangia kidogo. Sio, umeelewa? Kwa hiyo naye anaweza kama muda mwingine anapewa bichwa kidogo, yani ndio ipo ilivyo. Lakini sasa ugomvi msimhusishe na mama, mama usiki. Mama usiki hata kidogo.
Inapoendelea hivi, kama pakiendelea kutokea matukio mengine zaidi ya hayo, pengine Zuchu ni wakati wa kumwona yeye kama vile hayuko sawa na kumfanya asiwe wa thamani kwa mashabiki wake.
Kikweli hata mimi kwanza nimemtoa akili kabisa. Kwa sababu duniani hakuna mwanaume peke yako, utagombana na wangapi? Yeye mwenyewe kwanza ajiulize, yeye mwenyewe hakamkuta Diamond ana mitoto na ana watu ambao aliishi nao akaachana nao, akaja kupatikana yeye. Haya, umepatikana wewe, ina maana yupo naye mwenzako naye atatafutwa na yeye utatoka. Kwa hiyo alijua hilo tu, kwa hiyo asikae kugombana, mamako akatukana kisa mwanaume, hapana, haipendezi.
Inawezekana Zuchu akawa hafahamu maisha ya kistaa kwamba Star lazima awe na matukio namna ile kama Diamond kupenda wanawake wengi, kwamba huenda Zuchu yeye hafahamu hilo ama analifahamu, anaamua kufanya makusudi tu kujizalilisha mtandaoni.
Anafahamu kwa sababu hata yeye mwenyewe pia anaweza kaba na kibwana chake. Hiyo nayo anachangia naye na kibwana chake. Sio, umeelewa eh? Kwa hiyo yaani kitu ambacho anachoshindwa yeye kuchanganya maisha halisia na ya maisha ya spa. Ndio ambayo anachanganya yeye, ya superstar yeye ndo anayachanganya. Kwa hiyo hawezi kuwatofautisha, ndio kinachomvuruga zaidi. Mwanaume ambaye maarufu huwezi kukaa ukamnyenyekea ukasema huyu ndo kwangu peke yangu. Huyo tu ambaye sio maarufu ndani na mnapelekeshana. Sembuse huyo maarufu. Hapana, achane naye.
Hivi mama yake na Zuchu vile anavyokuwa anajichanganya kwenye habari za Zuchu, hii haimfanyi Zuchu yeye aonekane kushushwa thamani, kwa maana ya achukua mambo ya familia na yachanganya na kwenye kazi zake?
Anashushwa thamani, sema ndio hivyo, sikio la kufa lisikii dawa. Kabisa, sikio la kufa lisikii dawa, kwa sababu yeye pale alipo, yani sijui nikwambieje. Kwanza mwingine akishakuwa maarufu anajua umaarufu hiyo kutrend kama hivyo ndio umaarufu. Umaarufu kujitafutia hela yako na hela zako, sio hela za mwanaume, yani hela za kwako mwenyewe ndio umaarufu. Una trend akati hela kodi yenyewe mpaka kulipia hiyo una trend, yani unajipa sifa kwa kutrend. Sio kweli.
Kwa maana inawezekana yale Zuchu alikuwa anayafanya, sio maana anafuta picha, sio ni nini, huenda inawezekana ilikuwa ni wivu tu, anaamua kufanya vile ili aonekane kwamba anampenda Diamond na amekasirika.
Inawezekana maana moyo wa mtu msitu huwezi kuusemea.
Sababu nini ambacho sasa wewe unamshauri Zuchu?
Mimi namshauri achane na Diamond, sio mwanamume sahihi. Na akiendelea kuwa na Diamond atakuja kugombana na familia yake. Kwa sababu familia itakuja kumchoka na matukio yake. Kwa sababu inawezekana kila siku familia ipo mtandaoni. Kila siku ya Mungu familia ipo mtandaoni. Kwani ajifunzi, mbona Diamond mwenzie haongei? Sio, umeelewa? Diamond haongei kuhusu masuala ya familia yake. Anachojua yeye anakuumiza, anabutua mbele. Sio, umeelewa? Kwa naye kama anaumia anyamaze, akae na yani sio kila jambo unakaa unaongea na familia. Kaa peke yako, lia, ukishamaliza kulia, mtafute mpenzi wako, bwana vipi, tunaachana, tunaendelea. Sio, umeelewa? Lakini sio kila familia unaishirikisha. Mama yako unamshirikisha, sio nani unamshirikisha. Madhara yake ndo hayo. Haya, huyo Rita leo kamtukana mama yake. Kesho atakuja kumtukana na mwingine na mwingine tena. Familia itaweza kuvumilia? Haiwezi. Diamond sio mwanaume sahihi kwake.
So kwamba familia yake Zuchu labda inapenda na mambo yanayoendelea kwa Zuchu.
Unajua mtu mwingine anakuwa ni hajui kinachoendelea, si umeelewa eh? Kama binafsi ni mimi hapa naweza nikaa hapa na shoga yangu, si umeelewa eh? Nikamwambia nipeke sehemu fulani, tukaenda. Tukaenda kule, kumbe mimi naenda kufanya ugomvi. Alafu yeye hajui chochote. Kumbe kule tunarekodiwa. Ikija kutokea unaonekana wote tulikopo letu lini? Letu moja. Si umeelewa? Kwa ndo anachokifanya yeye Zuchu. Mambo mengine anafanya sio kama yani familia yake inajua, hapana. Ila anaishirikisha familia yake kutokujua. Ndo kama hivyo Rita mpaka akamtukana mama yake mzazi, mzazi anatukana kisa mwanaume. Sio kweli jamani.
Ni kwa sababu mama yake anajiingiza kwenye ugomvi wake, ndio maana pengine familia yake inahusishwa.
Kwa kipande kingine nako pia inahusika kwa sababu nako ukimwendekeza sana mwanao madhara yake ndo hayo. Watoto wanakutukana mtu mzima, watoto wanakutukana, watu kibao, mashabiki kibao wanakuongelea vibaya. Sio, umeelewa? Kwa hiyo natakiwa yeye mwenyewe mzazi akae na mwanae haongee naye. Sio, umeelewa? Mwanangu na ulifanya hili sio vizuri, mwanangu ile hapa baya. Mwanaume agombaniwi, hakuna mwanaume wa peke yako. Tafuta chako kingine. Ukiona hiki hapa kimekuteleza ujue Mwenyezi Mungu hajakupangia, tafuta kingine ambayo ilikuwa riziki yako.
Kwa nini mama yake Diamond hajawahi kutoka hadharani kuzungumzia masuala ya mapenzi ya Diamond?
Kwa sababu anajua mama kadhaa sinema zetu. Unajua mimi ukishajua mwenzaa mtoto ambaye ni kicheche, moto unatatarika muda wote. Unaongea nini? Wakati unajua kwa mwanao anakichakaza. Huwezi kuongea chochote. Huwezi kuongea.
Bwana, nikushukuru sana. Pengine niwaambie watazamaji waweke comment, pengine wao mawazo yao ni nini. Na nikwambie siku nyingine tutakuja tena tupate story na wewe ili waendelee kupata elimu zaidi kuhusiana na Zuchu na Diamond. Asante.
Aya, asante sana.